Hasa unyama unaanzia hapa, tunapatia mzee akiwa na mtoto wake walikuwa wanakuja kwenye bahari ili wavue samaki. Sasa alipokuwa anaendelea kuvua samaki pale, mara ile ndo na yule mtoto wake ikashika kitu kizito. Ah, wakashangaa kwani ni samaki mkubwa kiasi gani? Wakang'ang'ana kuvuta kwa nguvu zao zote, lakini ile unatoa wote walipigwa na butwa bana. Ah, wakaona bana ni kichwa cha ng'ombe bana. Hii mbona kichwa cha ng'ombe tena? Hii inakuwaje? Lakini ile wakiwa bado wanashangaa, mara wakajionea bonge la papa, yani si ndo shaki kizungu, akaa anakuja kwa spidi nyingine hatari. Wakajua kabisa hapa ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, yani wajua kabisa wanauawa. Lakini cha ajabu yule papa bana aliwavuka, alafu akafika nchi kavu na akaanza kutembea. Mbona papa tembea nchi kavu? So before tuanze unyama, ningependa uweze kusubscribe na kuturn on notification bell ili wa kwanza kupata kila unyama nitakao posti. Kama umefanya hivyo, let's go. Hasa movie linatutupa tena kwenye hino industry hapa, ambako hapa kulikuwa na hawa wana sayansi, kila mmoja hapa alikuwa na ujuzi wake. So huyu ambaye mnamuona mzee anaitwa Chong. Mzee ni mwenye ambaye anamiliki hili shirika hapa la hawa wanasayansi ambao wanadili na mambo na masamaki, mashaka au yani vitu kama hivyo. Sasa hapa kila mmoja alikuwa anakujionyesha ujuzi wake ili mwenye ambaye atakuwa amefurahishwa naye ampatie kazi. Sasa kazi yenyewe ilikuwa aje? Hapo mzee alikuwa anataka akontroli akili za shaki mmoja mkubwa ambaye hajawahi tokea. So kila mmoja alikuwa anaonyesha ujuzi wake. Sasa kuna mzee fulani akasema, mimi nina chemical fulani ambaye nikinyunyiza hapa kwa maji, huyu shark atakuwa na spidi nyingine ambaye hajawahi tokea. Sasa mimi nataka muone hiyo experiment yangu. Sasa huyu mzee akachukua chemical fulani akaeka pale, na yule shark alikuja na spidi nyingine ambayo hawajaiona tangu waanze kufuga pale ndani. Watu wote walishangaa na wakampigia makofi, mpaka yule bosi akasema, watu kama hao ndio walikuwa nawataka, sio watu kama nini ambao mmejazana hapa mnakula na kunywa na kwenda chooni na walipa mshahara alafu hakuna kitu ambacho mnafuata. Lakini bidada akasema, huyu shark kwa sasa amedungwa akili za binadamu, hafikiri kama samaki tena. Nini mnataka kumdunga hiyo dawa nyingine ambayo itamfanya awe speed? Si mtamfanya awe tishio kwa dunia? Ambayo nenda ukakojoe ulale hapa, hatutaki maneno mengi. Sasa ndio yule shark akawa ashadungwa tena ile dawa, na kama ulivyomsikia huyu bidada kuwa yule shark amedungwa akili za binadamu, tena hapa amewekwa chemical nyingine ambayo itamfanya awe na spidi ambayo itakuwa inaweza kumfanya akae anaweza tembea hata nchi kavu. Na si unaelewa tena samaki akitolewa kwenye maji huwa anakufa, lakini yeye atakuwa hata akitoka kwenye nchi kavu bado ni yuko hai na anaweza kusurvive. Ila watu wengine jamani wana mambo ya hatari. Haya, acha tuone vile kutakuwa. Sasa huyu mwamba akawa ashaacha huyu mtoto wake hapa abaki na hawa ili yeye aendelee kufanya vitu vyake. Sasa kuna huyu mwamba ambaye alikuwa na control machine hapa, akaona yule samaki kule ndani ameacha kupumua na alikuwa imeandika danger. Sasa akaita watu, lakini yule samaki sio kwa ati ameacha kupumua, ameamua afanye hivi ili wamfungulie aanze kuwameza. Ni kama nilivyokuambia, huyu samaki amedungwa akili za binadamu, yani anafikiria kama binadamu. Sasa wale walipokuwa wankuja hapa ili wamfungulie ili waangalie kama shida nini, yule samaki aliruka na akapita na mmoja akammeza bana. Hii walishtuka kinoma, wakashangaa, hiki nini tena jamani? Sasa ilibidi pale mahali wapafunge kwa haraka ili wasije wakamezwa pia hao. So pale kwenye kile kioo ambacho ulikuwa wanamchungulia yule samaki, wakawa wanashangaa yule samaki ameanza kukigonga na kukivunja, na kile kioo kilikuwa ni bulletproof ambao hakipenyi hata risasi, lakini yule samaki alikigonga na kakivunja. Yani maisha yao yalikuwa yako hatarini kabisa. Hii ndio inaitwa jalajalalu, yani wote walikuwa ni wanangoja tu kifo hapa da. Sasa after yule samaki amevunja hapa, kuna kitu ambacho huyo samaki anafanya. Kama utapiga kelele atakuvamia, na kama utakuwa umekatika unatoka damu pia atakumeza. Sasa hata kama utakuwa hujatoka damu na hujapiga kelele, lakini ulikuwa miongoni mwa wale watu ambao alikuwa anawaona kila siku mkiwa mnamfanyia zile experiment zenu, mkimdunga zile dawa, lazima atakumeza. Sasa hapa kila mmoja alikuwa amekaza kivyake, hakuna mwenye ambaye anataka kupiga kelele, lakini kuna bidada fulani aliteleza akaingia ndani ya maji na yule samaki kama kawa kapita naye. Kila mmoja roho ilikuwa mkononi, lakini kama nilivyowaambia, samaki anafikiria kama binadamu. So kitu ambacho mtakuwa ati mmempangia, mnataka mumshambulie kihivi, mfano kama mnataka mumpige bunduki ama ati bunduki, mnataka mumpige risasi, akikuona umeshika bunduki yeye haji, maana amejua kitakachoenda kutokea, maana amedungwa sindano ambayo inamfanya afikiri kama binadamu. Hasa ilikuwa ni ngumu yani kumvamia huyo samaki.
Yani ilikuwa ni ngumu yani kumshika ama kumdestroy. Sasa hawa walikuwa wameagree kuwa watatoka mmoja mmoja hapa kwenye maji pole pole bila yule samaki kusikia. Lakini walipokuwa wanaendelea kutoka hapa sasa, kuna huyu bidada fulani ambaye kwa bahati mbaya alikuwa amekwaruzwa na hizi mabati ambayo ilikuwa zimebomoka huko, akawa anatoka damu. Ile na realize tu damu inatoka, hata sekunde 2 hazikuisha, yule shark alikuwa ashafika na alikuwa ashapita naye. Ah, sasa kila mmoja alikuwa anakimbia, walienda mpaka hapa ambapo kuna huu mlango ambao unafungua elevator, lakini walijaribu sana kubofya pale ili kufunguka, lakini maji ilikuwa yameingia ndani na yamedestroy stima. Sasa ule mlango ulikuwa ni ngumu kufunguka. Kuna huyu bidada fulani ambaye alikuwa aliona tunnel fulani na wakaitumia ile tunnel ili kutoka nje, lakini after wamefika huko nje wakawa wanaona kabisa, ah, tumeponea. Kumbe sasa ni sawa sawa tu umeruka mkojo alafu unakanyaga kinyesi. He, kumbe ilikuwa ndo wamefuata balaa kubwa zaidi ambalo hawajatarajia. Sasa tunatupwa kwa huyu mwamba fulani ambaye ni yule bosi wao ambaye alikuwa na kile kitoto chake hapa na huyu mwanajeshi. Alikuwa mpewa habari kuwa kwenye factory yake kumekuwa na hiyo problem ambayo imepelekea mpaka yule samaki kutoweka. Hiki kitoto chake kilipokuwa kinabembea mara huko nyuma kulipita ile jishaki. Ni kubaya. Sasa kile kitoto kilipokuwa kinaendelea kubembea, mara ile shark aliruka akapita na ule mbembeo bana. Da, kitoto kikawa kinakimbia kikapita kwenye kama kipipe fulani. Ah, ile samaki bana likavunja vunja bana. Ah, ile mzee ndo akawa ashaona ile shida, kaja akachukua ile mtoto wake na akakimbia naye. Hao wakiwa wametulia huku, mara wakamuona bosi wao anakuja. Ah, ilikuwa ni noma sana. Hiki nini jamani? Usiombe hii hali kutokea, hata kama ulikuwa ukikimbia tu kama dakika 1 unachoka, hiyo siku ndo ungejishangaa, maana ungekuwa na mbio kuliko kitu chochote huku duniani, yaani ungekuwa unakimbia kinoma. Sasa kuna mwamba alipokuwa anakimbia alianguka, ule samaki akapita na yaani wamba walikuwa wanamezwa kinoma noma, yule samaki hakuwa na hata na huruma. Sasa huyu mwamba akawa ashachora plani, yule samaki alipokuwa anakuja alikuwa amemlengesha ile aruke hapa ndani ya maji, jamaa karuka, alafu akajuzia hapa kwa mawe, alafu yule samaki akawa ashatumbukia kwenye haya maji. Ah, after ametumbukia kwenye haya maji ndo wamba kwa washaepuka pale. Ah, tunapata ile bonge lilikuwa linalalamika, sasa mwili wangu mimi nitakimbiaje? Akamwambia nani ambaye kutuma upende kula sana bana. Ah, sasa kila mmoja palikuwa na wasiwasi, sasa tunafanya nini? Wakaongea hapa, tunabidi tutafute mbinu bana za kumdestroy huyu samaki, maana huyu samaki akifika kule kwenye nchi kavu kule mtaani atamaliza watu, na kama serikali itajua kuhusu hii project ambayo tumefanya, sote sisi tutaishia gerezani. Ile bado wanaongea Shark ndo akawa ashafika na akapita na mmoja wao mbio. Sasa akiwa anakimbia, kuna huyu mzee alikuwa anahaka katoto, lakini mzee akaona atakufa, ikabidi arusheka katoto bana ili kamezo yabaki hai. Mzee ana roho mbaya kinoma noma. Lakini cha ajabu yule shark bana alikuja mbio kufika hapa karibu na mtoto akamruka yule mtoto bana. Hii. Yaani alimruka yule mtoto alafu akamfuata yule mwamba ili akammeze bana. Jamaa bana analengesha mtoto, kumbe mtoto siku zake za kufa hazijafika bana. Sasa baada ya muda wale wanajeshi wakawa washafika hapa ambao wanalipwa na yule bosi wa hawa wamba hapa. Wakajaribu kumshika yule samaki, lakini wapi bana. Samaki bana huyo akakimbia na karuka kwenye bahari. Lakini huyu cha ajabu, huyu bosi akawa bana hataki yule samaki amalizwe, anasema hii ni project yangu ambayo imenigharimu mapesa mengi. Hawa walipokuwa wanataka kumpinga yule mwamba akachukua bunduki na akamaliza huyu mmoja wao, akamwambia mkiniletea ujinga nitawamaliza nyote, umenisikia? Wao wanataka muungane na hawa na yule samaki muniletea akiwa hai. Yaani hawa wamba walikuwa wanamuona yule bosi wao ni Ibra tu wa Konde Gang, yaani ni mwenda wazimu kabisa. Yaani yule samaki venye anafanana mambo yote tena tumlete akiwa hai. Sasa huko akiwa amefika huko bichi, walishangaa kuona watu wamemalizwa kinoma noma. Sasa kupitia ile laptop yao ambayo walikuwa nayo, wakaona kule mtaani venye mambo yamekuwa. Yaani yule samaki amefika mtaani na amemaliza watu. Yaani mtaani kumekuwa kama jehanamu bana. Watu wameishiwa power kinoma noma, yani huku watu wanamalizwa yani. Da, kila mtu ni mboso huku ameishiwa power, amekimbia mpaka wamechoka bana da. Ah, lakini cha ajabu yule samaki huwa akiona mtoto hamezi. Anameza tu wale watu ambao ni watu wazima. Da, sasa hawa ambao bado wanaendelea kuangalia zile video kwenye ile laptop yao. Ah, kumbe ndo mzee mzima akawa shafika kwenye bahari. Wale wakiwa bado wanaendelea kuangalia video, akagonga kile kijiboti chao bana, akakiangusha. Da, watu waliona moto huko jamani. Da, wakarushwa mpaka huko nje ya bahari bana. Da, Waliumia kinoma noma bana. Sasa wamba alikuwa amesukumwa mpaka huku kwenye hili jipango fulani hapa, hiki kiboti chao kilikuwa kimeingia huko ndani. Sasa kuna huyu bidada hapa alikuwa anajisemea moyoni, yani mimi after hii mission imeisha naacha kazi, bora nikauze miogo. Maana da kama hii ndo kazi unaponea kifo zaidi ya mara nne. Ile bado akiwa anajiongelesha, ile samaki akawa ashafika nataka mmalize, lakini wale wanajeshi wakawa washafika wakampiga marisasi, wengine wakamkata na rezi zile za bunduki mpaka ile samaki akawa ashatulia. Sasa yule bosi wao akaendelea kuongea pale mambo ya kipuzi, akasema huyu samaki nilikuwa nataka awe zaidi ya hivi, yani nataka nimdunge microchip fulani ambaye atakuwa ananisikiza mimi, nikisema aende akavamia serikali anavamia, naomba serikali nipate mimi pesa, alafu naendelea na maisha. Nikiona pesa zangu zimepungua na mtuma tena, hiyo ndo kazi yangu ambayo nilikuwa nataka. Ile bado akiwa anaongea ujinga, samaki akawa ashaamka na akammeza bana. Da, wamba walitoka mbio nje ili bana waokoe maisha yao, lakini wakaona huu tukisema tutamkimbia ataendelea kutumaliza, so ikabidi wachore plan. Kuna ile microchip fulani ambayo iko ndani ya yule samaki ambayo ilikuwa ni ya kumcontrol, lakini imekata kumfanya kazi, so walikuwa wanataka waitumie ili kummaliza. Sasa walikuwa wamepanga wamrushie ile briefcase, kama itatokea yule samaki ataimeza ile briefcase, watumie hili bunduki ambalo litakuwa lina destroy ile briefcase ikiwa iko ndani ya yule samaki. Sasa huyo bidada akawa ashajiweka pale karibu na yule samaki, ili samaki akija ili amalize yule mwamba ampige bunduki bana. Sasa jamaa akampiga na ile bunduki la kudestroy ile microchip, na yule samaki akawa ashaanguka na kafariki bana. Da. Wamba wakawa bana washamaliza yule samaki, lakini ilikuwa wana huzuni, maana yule mwamba ambaye alikuwa ameitumia ile bunduki alikuwa hawamuoni, hajui kama amekufa ama yuko hai, lakini walimuona pakiwa yuko hai, lakini alikuwa amelegea bana kama Mbosso kwenye ile ngoma yake ya Hodari. Walimkumbatia na hapa ndo nakuwa mwisho onya. Lakini hawa wamba hawakujua kuwa yule samaki alikuwa ameacha katoto kadogo na kalikuwa kambaki kwenye hili lipango. Na kama mnavyojua hawa samaki wanakuwa kwa madakika, yani tuseme ikifikia kwa masaa fulani samaki anakuwa ameongezeka. Lakini hiyo itakuwa kwenye sehemu nyingine kama watakuwa wametoa. Ningependa kusubscribe ili kama watatoa uwe wa kwanza kuipata. Bye.